Yesu asifiwe. Huru wa Yesu. Ninapenda tuanze kwa maombi wakati huu ninapokuwa nakuletea somo la siku ya leo, lakini napenda kwanza tuombe na kisha baada ya kuomba nitaweza kujitambulisha na kisha nitakuletea somo la siku ya leo. Tuombe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nakushukuru kwa nafasi nzuri hii ambayo Bwana nakwenda kuitumia sasa kwa ajili ya kufundisha neno lako, e Mungu. Ninaomba Bwana uweze kuwabariki wasikilizaji mahali pote walipo katika nguvu zako. Naam, Mungu kaweze kuwagusa kwa jinsi ya pekee. Ninakushukuru kwa sababu wewe unastahili sifa. Naam, jina lako Mungu libarikiwe. Enda pamoja nami Bwana, enda pamoja na wasikilizaji wote, na katika jina la Yesu Kristo Bwana ukaweze kuokoa roho zao na kuzibariki sasa hivi. Kwa kuwa naomba naamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Na ninapenda kujitambulisha majina yangu, ninaitwa MP. MP ni kifupisho cha majina yangu, na maana yake ni kwamba M inasimama kama mtumishi au mchungaji au mtakatifu, lakini P inasimama kwa ajili ya jina langu sasa ambalo ni Paulo. Mimi naitwa Paulo Yunja Shija, ndio maana najiita MP. Na kanisa ambalo linafanyia kazi ni kanisa la AIC katika pastorate ya Kinyerezi, Dar es Salaam kwa sasa. Namba zangu za simu ni 0754 877 290, 0754 877 290. Na nikwambie tu kwamba hiyo P inasimama pia kwa majina ya familia yangu yote kuanzia mimi hadi watoto wote ambao ni wanne. Majina yao yanaanza na P. Mimi naitwa Paulo, mke wangu anaitwa Pendo, lakini bado pia mtoto wetu wa kwanza anaitwa Patience, mtoto wa pili anaitwa Prosper, mtoto wa tatu anaitwa Precious, mtoto wa nne anaitwa Praise Glorious. Tukiacha hayo, ninapenda kukuletea somo ambalo linaitwa Tulipo Pana Nafasi. Somo ambalo napenda kukupa leo linasema tulipo pana nafasi. Ninaposema tulipo pana nafasi, utanielewa kwa sababu pana nafasi mahali tulipo. Ninakutanguliza kukuambia kwamba fanya maajabu yako yote, kwani tulipo pana nafasi. Fanya maajabu yote sasa. Tulipo hapa pana nafasi. Duniani tukiwa katika mwili huu hai bila kujali changamoto zake, tunayo nafasi. Na ndio maana nimekuambia kwamba somo ambalo nakufundisha linaitwa Tulipo Tuna Nafasi. Fanya maajabu yako yote duniani hapa, kwa sababu duniani hapa katika mwili wenye uhai huu ndipo mahali penye nafasi, na ni mahali ambapo pekee wenye mwili wanaishi. Na itambue na itumie kwa kuiokoa roho yako na kuzimu hii nafasi. Itambue nafasi kwamba unayo, na pia itumie kwa ajili ya kuiokoa nafsi yako na kuzimu. Na kama umeokoka, tumia hii nafasi dunia na mwili huu kuokoa wengine, kama wewe tayari umekwisha kuokoka. Lakini pia tumia nafasi yako yote na mali, elimu, cheo, afya na kila kitu ambacho ulichonacho kujiokoa wewe mwenyewe na kuzimu, lakini pia kuwaokoa wengine. Maana yake kwamba ukitumia mali yako vizuri katika ufalme wa Mungu, watu wengi sana wataokolewa. Kwa sababu imeandikwa, wataendaje wasipopelekwa? Wakina nani? Wale wahubirio Injili. Na wataaminije wasipohubiriwa? Wakina nani? Hao watu. Kwa sababu wanasubiria mhubiri, wakihubiri, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, kwa sababu wanapaswa kusikia. Kwa hiyo tumia mali yako, kwa sababu una nafasi sasa. Tumia cheo chako kushawishi watu waweze kumwamini Yesu Kristo, lakini tumia mamlaka yako, tumia akili yako, tumia elimu yako na kila kitu ulichonacho kwa ajili ya kuokoa nafsi yako mwenyewe, lakini kuokoa nafsi za wengine, kwa sababu hapa ulipo duniani katika mwili huu ndipo mahali pekee penye nafasi.
Ninazungumzia duniani na ninazungumza pana nafasi, nazungumza pana uhuru, lakini katika maeneo mawili ambayo huna uhuru, ambayo ni kuzimu na mbinguni pia. Kuzimu huna uhuru. Ukifika kule na ukitoka kwenye mwili huu unakwenda chini ya mamlaka nyingine. Mbinguni pia ukienda unakwenda chini ya mamlaka nyingine. Dunia ndio mahali ambapo mwanadamu ulipewa, mwanadamu tulipewa, na ndio maana tuna nafasi mahali hapa na tuna uhuru wa kufanya mambo mengi. Kwa hiyo tumia mambo yako yote kwa ajili ya kuokoa nafsi yako na wengine pia. Katika Mathayo sura ya 16 na mstari ule wa 26 hadi 27. Maandiko Mathayo sura ile ya 16 na mstari ule wa 26 hadi wa 27. Biblia imeandikwa hivi katika mstari ule wa 26: kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? 27, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Kwa sababu nafsi yako ni kitu cha thamani sana. Ndio maana nakwambia kwamba ulipo na nafasi, tumia nafasi yako kuokoa nafsi yako. Lakini pia mwana wa Adamu anakuja kumlipa kila mtu. Nafsi yako ni ya thamani kuliko yote ambayo unaweza ukayatafuta, yote ambayo unaweza ukayapambania. Anza na nafsi yako mwenyewe. Anza na nafsi yako, tuanze na nafsi zetu na shughulika na nafsi za wengine pia. Hakikisha umeshawishi watu wapate kuokolewa na kuokolewa na kuzimu, kuziokoa nafsi, kwa sababu utakuwa na faida gani kama utaupata ulimwengu wote na kupoteza nafsi yako? Biblia inakuuliza, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Ameupata ulimwengu wote lakini anapata hasara ya nafsi yake. Maana yake ukilinganisha ulimwengu wote na nafsi yako, nafsi yako bado ni ya thamani sana, kwa sababu isingekuwa nafsi yako, ulimwengu ni nini sasa kwako? Hauna maana. Bora sana kwamba uiokoe nafsi yako, tumia nafasi ulionayo. Na nikwambia kwamba usipotumia nafasi hii ambayo ni dunia kujiokoa we mwenyewe au kuiokoa nafsi yako na kuzimu, nikwambie tu ambayo ni hakika kwamba hakika kuzimu utakwenda kama usipotumia nafasi hii ambayo ukiwa hai na tukiwa duniani kuokoa nafsi yako. Kuzimu bado inasubiria. Unao nafasi ya kuokoa nafsi yako na pia na kuzimu, na unao nafasi ya kuwaokoa wengine na kuzimu. Watu ambao wa nyumbani mwako mwenyewe unaweza ukaokoa, lakini pia unaweza ukawaweka huru kabisa na ukawaelekeza mbinguni, tukiwa bado tuko hapa duniani mahali pa nafasi. Tulipo pana nafasi. Mwambie ndugu yako, tulipo pana nafasi, na tena pana uhuru, yani duniani na katika mwili huu. Haijalishi una magonjwa, haijalishi uwe ni kilema, haijalishi kwa namna yote changamoto, haijalishi una fedha, haijalishi hujasoma sana, ila madamu una pumzi bado unayo nafasi ya kuweza kuokoa nafsi yako na hata ukaipata nafsi yako na kuokoa nafsi za wengine. Labda niweze kuzungumza, kwani kuna nini tukiwa nje ya mwili? Kuna nini tukiwa nje ya mwili? Na kwa nini nasisitiza jambo la kuweza kutumia nafasi hii? Kwa nini? Kuna nini nje ya mwili? Maisha nje ya mwili yako hivi ifuatavyo. Ukiondoka katika mwili huu, utakuwa umepoteza sifa za kuwa katika dunia hii, wala uwepo wa kurudi, uwezo wa kurudi tena kufanya chochote kwa dunia hii. Ukiondoka kwenye mwili huu na dunia hii, utakuwa umepoteza sifa za kuwa katika dunia hii, lakini pia hata uwezo wa kurudi katika dunia hii kufanya chochote utakuwa huna. Kwa hiyo una nafasi hii moja tu ambayo ni duniani na uhai huu ulionao. Kwa ungali bado una nafasi, lakini una sifa za kuwa duniani, maana yake una mwili, Basi tumia hiyo nafasi. Nje ya mwili, nje ya dunia, huna nafasi na huna sifa za kuwa katika dunia hii, hivyo huwezi kufanya chochote katika dunia hii. Jambo la pili, nje ya mwili utakuwa kwenye mwili mwingine usio na sifa za kidunia, na pia si hivyo tu, na chini ya mamlaka zingine, aidha mbinguni ama kuzimu. Inategemea ulipokuwa hapa duniani ulikuwa umejielekeza wapi. Ukiwa nje ya mwili huu utakuwa huna sifa na utakuwa na mwili ambao si wa kidunia tena. Sifa zake si za hapa, ni za huko uliko, sio za hapa. Kwa sababu hiyo, huko uliko, huko utakakokwenda, utakuwa chini ya mamlaka nyingine, aidha mbinguni ama kuzimu, ila utakuwa chini ya mamlaka, na mwili huo utakaokuwa nao baada ya huu wa dunia utakuwa huko. Hivyo huo mwili ulionao hauna uwezo tena wa kukaa hapa duniani, utakuwa umeshaondoka. Kwa ukisha kuondoka ukaenda mbinguni au ukaenda kuzimu kule, bado utakuwa chini ya mamlaka ya kuzimu, utakuwa chini ya mamlaka ya mbinguni, na mahali kule utakuwa huna freedom kama ulionayo duniani na mwili huu, kwa sababu mamlaka ya mahali kule kuzimu au ya mahali kule mbinguni imekamilika, imejitosheleza. Kwa sababu hiyo haihitaji msaada wako tena. Lakini duniani hapa bado ni kama Mungu anakubembeleza kufanya mambo, amekupa majukumu, ila kule kuzimu hauna majukumu, tayari uko chini ya mamlaka, hauhitajiki wewe ufanywe nini, ila uko chini ya mamlaka ile. Vivi hivi hata mbinguni. Kwa hiyo we mwenyewe ukitoka kwenye mwili huu unakuwa mwili wa dunia hii unakuwa umeupoteza tena, so huna nafasi tena, na ndio maana huwezi kurudi tena hapa duniani. Tatu, nje ya mwili. Nje ya mwili utakuwa tayari na sifa za umilele, na utakuwa na sifa za umilele, huna kizuizi tena. Ukiwa nje ya mwili unapata zile sifa za umilele, maana yake unaishi na mwili wako sio wa kufa tena, sio wa magonjwa tena, si wa maumivu tena, isipokuwa mwili huu ambao sio wa kufa, ukiwa kuzimu, huo mwili utapata maumivu ya milele, lakini sifa ya kuwa wa milele inakuwepo. Japo tunaipata sifa ya kuwa wa milele tungali duniani tukimwamini Yesu, tukipata Yesu Kristo tunapata hizo sifa, lakini utakuwa umeshatoka nje ya mwili huu, unakuwa na mwili usioharibika tena. Kwa sababu hiyo, huo mwili ambao utauvaa utakuwa hauna kizuizi, maana utakuwa unajua kila kitu, unaona kila mahali, huna mipaka tena, ila huna uwezo na nafasi juu ya dunia. Mwili utakaovaa baada ya huu utakuwa huna mipaka, huna kizuizi, unaona kila kitu, unajua kila kitu, lakini huna uwezo wa kurudi duniani tena na huna nafasi. Kwa hiyo ulipo una nafasi sasa, ila baada ya hapo umilele utakuwa nao, utajua kila kitu. Sisi ambao tuko bado katika mwili tuna vizuizi, tuna mipaka, na kinachotufanya tuwe na mipaka, tuwe na kizuizi ni mwili huu tulionao. Unatufanya utuzuilie mambo mengi sana, na ndio maana sisi mahali hapa tulipo tunahitaji shule, tunahitaji kusoma, tunahitaji mwalimu, kwa sababu ufahamu wetu unakuwa na mipaka mingi sana. Lakini baada ya mwili huu, tukichomoka kwenye ganda hili, tukichomoka kwenye dunia hii, tunakuwa hatuhitaji mwalimu tena, wala hatuhitaji shule tena. Tunakuwa na ufahamu wa kila kitu, na tunakuwa tunaona kila kitu. Kwa maana hiyo tutakuwa na uwezo wa kuona jehanamu moja kwa moja, na tutakuwa tunaona mbinguni moja kwa moja, na pia tutakuwa tunaona duniani, kwa sababu tutakuwa na uwezo wa pekee. Ila uwezo ambao hatutakuwa nao ni kurudi duniani na kufanya chochote duniani katika watu wenye mwili, hatutakuwa nao. Nitakuthibitishia kwa maandiko. Kwa sababu hiyo, ukiwa nje ya mwili unakuwa umekuwa wa milele. Na pia jambo lingine ambalo ukiwa nje ya mwili utakuwa huna maajabu tena, wala cheo, wala madaraka, wala utajiri, wala amri yoyote kama ulivyokuwa nayo duniani.
Ukiwa nje ya mwili, narudia, ukiwa nje ya mwili, yaani ukichomoka kwenye mwili huu, utakuwa huna maajabu tena, huna cheo wala madaraka wala utajiri wala amri yoyote kama ulivyokuwa navyo duniani. Huna maajabu tena. Nazungumza utakuwa huna na maajabu tena kwa sababu gani? Kwa sababu maajabu yapo kwa watu wenye mwili pekee, tena wa duniani hapa. Maajabu yanakuwa maajabu kwa wale wasioyajua, lakini maajabu hayawi maajabu kwa wale wanaoyajua. Kwa sababu hiyo, baada ya kutoka duniani, ukienda ukichomoka kwenye mwili huu, ukitoka duniani, unakuwa huna maajabu tena. Kwa sababu gani? Unakutana na watu ambao wanajua kila kitu. Utakuwa na lipi jipya la ajabu? Utamtishia nani? Maana ufahamu utakuwa grade moja. Huna maajabu sasa. Kwa hiyo maajabu yako yako hapa duniani, na ndio maana nakwambia kama unafanya maajabu, fanya maajabu duniani, fanya mambo yako yote duniani. Baada ya dunia huna maajabu, baada ya dunia huna cheo, baada ya dunia huna mali tena za kwako ambazo utapata watu wakusifie. Hamna. Kule ni level, kule ni kila kitu. Hauna madaraka, huna mamlaka tena, huna amri tena ya kuamrisha yoyote baada ya hii dunia. Sasa kama unatawala, una madaraka, una uongozi, una utumishi, una huduma, wewe una huduma katika jamii, ifanye sasa tena, sio kwa kujivuta, kwa sababu hayo ndio maajabu yako. Tunaona maajabu unafanya mtu, unamfanyia mtu operation kama ni daktari, tunaona maajabu kama ni profesa vile ulivyoshikilia mambo mengi na ufahamu wako, tunaona maajabu na tushangaza unapoendesha gari, tunaona maajabu mengi sana kwa sababu ya ufahamu wetu unatushangaza sisi, lakini huwezi kutushangaza baada ya hapa, maana tutakuwa na ufahamu wa pamoja. Kwa hiyo nje ya mwili hauna maajabu tena. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ulitambue pia kwamba hauna maajabu. Lakini pia dunia hii tulionayo, dunia ambayo tulionayo ina vizuizi kama nilivyosema, lakini baada ya hapo hakuna vizuizi. Dunia hii ina nafasi nzuri, mwili huu una nafasi nzuri na una sifa nzuri ya kukusaidia wewe na mimi kufika mahali pazuri pa kuweza kumfahamu Mungu vizuri. Dunia ni nafasi nzuri. Mwili wako ni sifa yako pekee inayokufanya utambulike duniani, kwani ukiwa nje ya mwili, moja, hatukuoni; mbili, hatukuelewi; tatu, hatukutambui; nne, hatukuamini; tano, huna ushawishi; sita, hatuna ushirika nawe tena; saba, kwani umeshakuwa mwingine, sifa zako zimekuwa za juu sana kuliko za wanadamu wa kawaida. Na ndiyo maana nasema hivi, ukiwa nje ya mwili tu pekee umepoteza sifa ya kuwa duniani. Maana yake sisi tulio bado kwenye mwili hatukuoni, hatukuelewi hata kama ukijidai, lakini hatukutambui, hatukuamini tena, huna ushawishi, hatuna ushirika nawe tena, hata ungekuwa na. Na ndio maana akitokea mtu ameshafariki akaonekana kwamba ametokea, haaminiwi tena katika jamii, wala hapewi cheo, wala hawezi kushiriki chochote, wala wazo lake, anakimbiwa, lakini ni yule yule alikuwepo. Ndio maana kwamba amepoteza sifa za kuwa duniani. Hata ungefanyaje, hawezi kuchangamana na wewe tena. Fanya mambo yote sasa, kwa sababu una nafasi katika ulimwengu huu. Jambo lingine ambalo nataka kuambia wakati huu ni kwamba uhuru nje ya mwili hakuna. Huna uhuru nje ya mwili, huna uhuru nje ya mwili. Baada ya kukwambia jambo ambalo nilikuwa nazungumzia kwamba maisha nje ya mwili nimeyazungumzia, lakini lingine ambalo nataka kuzungumza, uhuru nje ya mwili. Huna uhuru tena ukiwa nje ya mwili. Katika kitabu cha Luka sura ya 16, sura ya 16 inamweleza mtu mmoja anaitwa Tajiri. Tajiri, kuna habari ya tajiri sura ile ya 16 kitabu cha Luka sura mstari wa 23. Mstari wa 23 unasema hivi: Huyo tajiri alishawahi kuishi, ni mwanadamu tajiri, jina lake alikutajwa, inatajwa sifa yake kwamba ni tajiri. Jambo la kwanza tajiri ambalo alikuwa nalo ni kwamba binafsi yeye akiwa kuzimu hakupata nafasi au msaada wowote hata wa kupunguziwa mateso yake anayopambana nayo huko kuzimu. Aliishi duniani na kuzimu ni halisi, na napozungumza una nafasi hapa, alikuwa na nafasi hapa ya kuiokoa nafsi, lakini hakushughulika kuiokoa nafsi wala mali yake kuitumia kwa ajili ya kuokoa wengine, wala ndugu zake, wala mwenyewe binafsi. Hivyo aliitumia kwa kuvaa na kula vizuri. Na sasa kufa kukafika, akatoka kwenye ganda hili akaelekea kuzimu. Nini ambacho kiliendelea kuzimu? Huyo ndio aliyeisimulia kuzimu vile ambavyo ilivyo halisi. Mstari wa 23, Biblia inasema hivi, sura ya 16 kitabu cha Luka. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Mstari wa 24, akalia akisema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, aburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. 25, Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. 26, na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na wewe na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Ndipo maana nilizungumzia uhuru kwamba hauna uhuru kabisa huko utakakokwenda. Kuzimu huna uhuru. Huwezi kuwa na uhuru wa kuvuka huko kwenda huko, wala kutoka huko kwenda huko, wala kutoka huko kuzimu au mbinguni kuja duniani. Huna uhuru huo. Sasa uhuru hauna. Huyu tajiri akalia akisema, ninateswa, naomba Baba unisaidie, mtume Lazaro aburudishe ulimi, apoze ulimi wangu pekee. Sio kwamba mtume Lazaro anichukua nitoe hapa nilipo. Huna uhuru wa kutoka, huna uhuru, huna nafasi wala kutoka. Yeye anasema aniburudishe, yani nikiwepo hapa niburudike. Fikiria, anaomba kupozwa ulimi wake upozwe, huku akiendelea, huko mateso yamechemka, na mateso yale ni mateso ya kweli kweli. Na sasa hawezi kutoka wala hawezi kujiombea kutoka mahali pale, kwa sababu yuko chini ya mamlaka nyingine huku kuzimu, mamlaka isiyokuwa na huruma. Nikusihi, kuzimu hakuna huruma, kuzimu hakuna kuwa na mtu mwenye heshima. Huyo tajiri anateswa, anaomba kuburudishwa, hakuna kukwepa, hakuna kutoka kule kuchomoka kuja huko. Ibrahimu anamwambia kwamba kati yenu na sisi kuna shimo refu. Maana yake wanaliona, wanaonana, wanaufahamu, wanafahamu shimo, wanafahamu kuzimu, anafahamu mbinguni. Kumbuka imeandikwa hivi, akainua macho akatazama akaona mbinguni. Lakini ukiwa duniani kwenye mwili huu huwezi kuinua macho yako ya nyama hii ukapaona mbinguni, utasimuliwa mbinguni, wala huwezi kupaona kuzimu. Maanake kwamba miili hii ina mipaka, lakini baada ya kutoka kwenye miili hii hauna mipaka tena. Una akili na una uwezo na uhitaji shule tena ili kuelewa mambo, bali kuna nguvu ambayo ni ya pekee. Utakuwa moja kwa moja umefahamu mambo. Na kwa sababu hiyo huyu ndugu ameinua macho, ameona vile wanavyoishi mbinguni vizuri, anaona vile ambavyo wamekaa mbinguni, anaanza kuomba msaada kutoka mbinguni. Sauti pia inasikika na tazama, anahitaji msaada, lakini msaada huo wala hakuupata. Kwa sababu gani? Hana uhuru wowote wa kuchomoka kule kwenda kule. Ingelikuwa hivyo, si angetoroka tu, si angechomoka tu, angejiiba kamda ka dakika, akaingia hapo hapo kwa Ibrahimu na Lazaro, akachukua yale maji akanywa, lakini hakuna uhuru. Anaomba na wala hakuna msaada wowote. Kwa hiyo unayo nafasi hapa tulipo, tuna nafasi. Anaambiwa hivi, duniani wewe ulikuwa unayatumia maisha yako kwa namna ya kufurahia, Lakini mwenzako ameyatumia maisha yake kwa ajili ya kujinyima vile ambavyo wewe ulifikiri kwamba ni vizuri, akaweza kutia imani ndani yake kwa kumwamini Yesu, kwa kuokoa nafsi, na sasa anaburudishwa na wewe unateswa pale ulipo. Kwa hiyo ndugu yangu, katika jina la Yesu Kristo, fanya maamuzi ukiwa duniani. Mbinguni hakuna mwenye madaraka wala uwezo wala cheo, hakuna mtawala, kuna utawala tayari kule mbinguni. Kwa hiyo kama wewe una maajabu, yafanye hapa duniani, utawala ufanye hapa duniani. Heshima yako, saluti zako utapigiwa hapa duniani. Mimi nitapigiwa saluti zangu duniani, lakini sio mbinguni wala sio jehanamu ama kuzimu. Huyu ndugu alikuwa tajiri, alikuwa anastahili heshima zote, lakini hakuna aliyeweza kumpigia hata saluti. Huyo ndugu si kwamba alikuwa anaomba aondolewe huko, kama nilivyosema kuzimu, hilo halikuwezekana wala lilikuwa haliwezekani kabisa, ila alikuwa anataka tu apoze ulimi wake, nalo jambo hilo halikuwezekana. Jambo lingine ambalo huku kwamba huna uhuru katika huko kuzimu, hakuna nafasi, hakuna nafasi kuzimu, wala hakuna msaada kwa ajili ya ndugu za watu wa duniani. Katika mstari wa 27 na hata mstari wa 30, huyo ndugu ni usome hiyo mstari katika Luka sura ya 16, katika mstari ule wa 27 unasema hivi: akasema, Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu. Nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu. Nani sasa huyo? Lazaro sasa, baada ya kunyimwa lile ombi lake la kuburudishwa. Mstari wa 28, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Mstari wa 29, Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao. 30, akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasiposikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kwamba hakuna nafasi wala msaada kwa ajili ya watu wote ambao wako duniani. Ukiwa kuzimu huwezi kuwaombea msaada, yaani huna mchango wote duniani. Huyu jamaa alitaka kuweka mchango duniani. Mchango wake ilikuwa kwamba atumwe mtu, anatengeneza mazingira ya kutuma mtu duniani aweze kusaidia, na mtu anayetumwa ni wa kutoka mbinguni awasaidie ndugu zake watano. Msaada wake au mchango wake duniani umekwisha kupita na umeisha, nafasi imeshafungwa mara moja. Mtu akitoka duniani hana nafasi wala mchango kwa watu wenye mwili walio duniani, kwa udhibitisho wa maandiko kabisa. Akaambiwa kwamba hilo haliwezekani, haliwezekani, bali wapo watu walio hai, kuna manabii, kuna akina Musa, wawasikilize wao. Hao ndio wana nafasi. Kwa nini? Wakina Musa walikuwa bado hawajafa bado, lakini manabii bado wanafanya kazi, maanake bado wako kwenye mwili. Hao ndio wanaweza kutoa msaada. Maanake sisi wanadamu tuna uwezo wa kutoa msaada katika dunia hii kwa wanadamu wenzetu wenye mwili. Kwa sababu hiyo hawezi kutuma mtu mwingine ambaye yuko ulimwengu. Alimtuma Kristo akavaa mwili, akapata sifa ya kuwa duniani, na ndio maana alikuja kutukomboa angali katika mwili. Hatujakombolewa na kiumbe cha kiroho peke yake, bali tumekombolewa na Yesu aliyevaa mwili. Alizaliwa kama mtu mwingine wa kawaida, na ndio maana haikuwezekana. Unao nafasi wewe mwenye mwili kuweza kuwaokoa ndugu zako kwa sasa. Una nafasi ya kuwaokoa ndugu, unao uwezo wa kuwafikia ndugu zako au ndugu zetu. Tuna uwezo wa kuwafikia sasa tukiwa katika mwili huu. Tajiri yupo kuzimu, hana hiyo nafasi. Sisi tunayo hiyo nafasi na tunaweza kufanya kazi ya kuwaokoa hao ndugu zetu tungali katika mwili huu. Baada ya kutoka katika mwili huu hatuna nafasi. Sikiliza, huyo ndugu tajiri alipokuwa duniani, nikueleze vizuri kwamba yamkini alikuwa kama wewe na mimi au sisi hivi tulivyo. Hatujui vizuri kuhusu jehanamu, hatujui vizuri kuhusu mbinguni. Alipofika kule ndipo grade ya mwisho ya ufahamu ikapatikana, akajiona kwamba kumbe ni halisi, na ndipo akaanza kutaka kutoa msaada, lakini msaada huo haikuwezekana, maana ameshatoka kwenye mwili huu. Kama nilivyokuambia mwanzo, amepoteza sifa za kuwa katika dunia hii tena. Lakini jambo la tatu, ukiwa nje ya mwili kwamba huna uhuru, ni kwamba hakuna nafasi. Yeye mwenyewe ambaye ni tajiri hakuruhusiwa wala kupewa nafasi yeye mwenyewe kuja kushuhudia watu walio duniani, Wala Ibrahimu ama Lazaro kutumwa aje pia hakuruhusiwa, kwa sababu hakuwa na sifa bado za kuja duniani. Akaambiwa wapo watu ambao wanajitosheleza kwa ajili ya kuwashuhudia huko duniani, ambao ni akina nani sasa? Wamekwisha kutajwa ni akina Musa na manabii. Kwa sasa ni akina nani? Kwa sasa tupo sisi, yuko Yunja, yuko MP ambaye anaweza kushuhudia habari ya kwamba ponya nafsi yako sasa hivi ukiwa katika mwili. Tumia nafasi, uko mahali pazuri. Dunia ni nzuri sana. Dunia ni mahali pa uhuru wako. Lakini mwili huu una nafasi njema ya kufanya chochote na maajabu yoyote kwa watu wenye mwili. Huwezi kufanya maajabu mbele ya malaika wewe, huwezi. Unafanya maajabu mbele ya wanadamu wengine, huwezi. Una madaraka mbele ya wanadamu wenzako, huwezi kuwa na madaraka mbele ya malaika, kiumbe ambacho hakina mwili. Huwezi kuwa na madaraka mbele ya watu waliochomoka kwenye mwili huu, huna, ila una mamlaka na madaraka kwa watu walio katika ulimwengu huu. Fanya maajabu yako na utumishi wako wote kokote ulipo, kwa sababu hii ndio nafasi yako. Tajiri hana nafasi tena akiwa kule kuzimu. Nataka nikwambie kitu kingine ambacho ni kizuri kabisa. Duniani au dunia ambayo ni ya watu walio hai wenye mwili, hao ndio pekee wamepewa uwezo wa kuwashuhudia au kuishuhudia dunia, wala si vinginevyo. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 19 mstari wa 29 tumesoma wanao akina Musa na manabii, kwa maana kwamba peke yake wenye mwili na walio duniani ndio wana uwezo huo. Lakini katika Luka sura ya 10 mstari wa 2 Biblia inasema hivi: mwombeni Mungu apeleke watendakazi. Kwa nini? Mavuno ni mengi. Akina nani wamwombe Mungu? Wenye mwili wamwombe Mungu apeleke watendakazi. Wapi? Duniani. Hatumi malaika, ila mwenye mwili huu ndio tuna nafasi ya kuokoa nafsi za watu. Nikutume wewe na nikwambie wewe ambaye una wito ndani wa kumtumikia Bwana, nenda kawaokoe watu. Kuna zawadi. Maana ukiendelea kusoma mstari inayofuata katika hiyo sura, Biblia inaendelea kuongea, Yesu anakuja upesi kumpa zawadi kila mtu kwa kadri ya kazi yake. Kwa jitahidi kuokoa watu wengine, usijitahidi kupoteza watu wengine. Tajiri yeye aliomba hiyo nafasi kwamba atumwe mtu kutoka kuzimu kuja duniani, lakini haikuwezekana kwa sababu hapakuwapo na hiyo neema tena, na baada ya kutoka duniani hapana neema tena hiyo. Katika maeneo ya kuishi binadamu ambayo ni matatu, yote ni halisi ambayo nimekwisha kuyataja: duniani, lakini kuzimu na mbinguni. Kote huko wataishi wanadamu, lakini kuzimu imeandaliwa kwa ajili ya shetani. Utaishi tu kule kwa sababu hukujiweka sawa mahali hapa. Na kama umeokoka, nenda katoe sadaka ya shukrani kwa Bwana kwamba asante Mungu, ulikwisha kunipa neema ya kuniokoa. Lakini pia shughulika na ndugu zako ili waokoke, shughulika na watoto wako ili waokoke na wengine wengi. Ninapokwenda kuhitimisha haya mafundisho yangu, nikwambie kitu kingine ni kwamba kama uko duniani na uko hai, nenda ukafanye hivyo shukrani mbele za Bwana, maana anakupenda na bado amekupa nafasi, na tena bado unayo hiyo nafasi. Itumie vyema nafasi hiyo kwa busara, si kwa kujenga majumba tu ama kwa kupambania mali ya dunia hii tu, bali ujitajirishe kwa Mungu, sio kujitajirisha mwenyewe. Jitajirishe kwa Mungu, bali okoa roho yako ambayo hasa ndiyo yenye thamani kuliko vyote ambavyo ulivyo navyo. Na tumesoma mstari, itakufaidi nini ukipata dunia yote alafu ukapoteza thamani yako, ukapoteza nafsi yako? Mtu itamfaidi nini? Nenda kwenye mstari wa Mathayo napokwenda kumaliza somo langu. Mathayo sura ile ya 16 na mstari wa 20 na katika Marko sura ya 8 mstari wa 37. Marko sura ya 8 mstari wa 27. Biblia inasema hivi, 37 sio 27, 37. Marko sura 8 mstari wa 37 inasema hivi: ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Mtu atoe nini Badala ya nafsi yake. Mpe Mungu nafsi yako. Mpe Mungu nafsi yako. Mtu utatoa nini badala ya nafsi yako? Ni nini kilicho mbadala ya nafsi yako? Maana mali yote unaitafuta kwa ajili ya nafsi yako, lakini nafsi ndiyo yenye kiwango kikubwa. Achilia nafsi yako kwa hiari yako mwenyewe ili ipate kuwa salama mikononi mwa Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo. Kwani Luka sura ile ya 9 mstari ule wa 24, Luka sura ya 9 mstari ule wa 24, Biblia inasema hivi: kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataiangamiza, na mtu akiangamiza nafsi yangu kwa ajili yake kwa ajili yangu ataiokoa. Kwa hiyo nafsi yako usishikilie mwenyewe, utaipoteza unapojaribu kuiokoa. Unajaribu kujiwekea bima kubwa na vitu kama hivyo, ni nzuri, weka kabisa, lakini usiweke tumaini, ikabidhi kwa Yesu Kristo na nafsi yako itakuwa imeshaokolewa. Itoe nafsi yako kama vile unaiangamiza kwa Kristo, nafsi yako itakuwa iko mikono salama. Jitajirishe kwa Bwana, jitajirishe kwa Mungu, nafsi yako iwe salama kabisa. Luka sura ya 12 mstari wa 15, sura ya 12 mstari wa 15, Biblia inasema hivi. Mstari wa 15 inasema hivi: akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Sikia hiyo. Uzima wa mtu haumo katika vitu vyake vingi alivyo navyo. Jilindeni na choyo. Una vitu vingi, una magari, una kila kitu, wewe mwenyewe unajua, mimi mwenyewe najua. Lakini katika wingi wa vitu, wingi wa majumba, wingi wa viwanja, wingi wa pesa bank, wingi wa hali, uzima haumo ndani katika vitu hivyo. Kwa hiyo uzima uko wapi? Mstari ule wa 16, akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri ilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Huyo ni mtu tajiri, ana vitu vyake, anawaza hivyo. Mstari wa 19, kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Angalia anapojiambia, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi, maana umejiwekea vitu vingi vya kula miaka mingi. Kuna watu wana vyakula vingi vya kula miaka mingi, wamejiwekea akiba. That is good, umefanya vizuri, lakini nafsi yako umeikumbuka? Umeiweka wapi? Kama unatengeneza maghala kwa ajili ya vitu vyako na hutengenezi kwa ajili, huitengenezei nafsi yako mahali salama, vitu navitengeneza mahali salama. Sikia akaambiwaje mstari wa 20. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Pumbavu wewe, unajiambia nafsi, kula, pumzika, una vitu vingi. Pumbavu wewe, vitu hivi leo hii usiku huu wanaitaka nafsi yako, wanaitaka akina nani? Kwa kuwa alikuwa hajaiweka kwa Mungu nafsi yake, wanaitaka kule kuzimu, tajiri, wanaitaka waipeleke huko. Vitu vyote hivi ulivyokuwa umeweka, umevitengenezea mahali pazuri, unamwachia nani? Hilo ndio swali, unamwachia nani? Kwa sababu nafsi inapita, vitu vinabaki. Nafsi zetu zinapita duniani, hazikai, zinapita na vitu vinabaki, kwa sababu ni vya dunia, kwa ajili ya watu wa dunia, ni riziki yao. Ukipata riziki ya dunia itumie hapa duniani na utaiacha hapa, ni kwa ajili ya watu wenye mwili peke yao.
Baada ya hapo vitu vya dunia vitabaki vya dunia na utakwenda nafsi yako kule. Sasa kule kuna vitu vingine vinajitosheleza wala havihitaji vitu vya duniani. Na ndio maana nakwambia hivi, kabla hujaenda huko, tengeneza maisha yako hapa, ikabidhi nafsi yako ili kusudi siku inafika iweze kuelekea mahali pa Mungu. Na njia nzuri tu ni kumpa Yesu maisha. Yeye ndiye njia, kweli na uzima ambayo atakufikisha kule. Na mahali sahihi pa kuweza kutengeneza hayo yote ni mahali hapa duniani, ndiko mahali penye nafasi. Na ndio maana nimesema somo langu ni kwamba tulipo pana nafasi, tulipo pana nafasi. Na mimi nitaitumia hii nafasi nzuri kukuambia kijana wangu na baba yangu, mama yangu, mtoto na mtu yoyote wa kabila na lugha yote ya watu, njoo kwa Yesu. Weka nafsi yako kwa kumwamini Yesu Kristo leo. Una nafasi bado ya kuyasikia haya maneno. Hata kama umetajirika, kuna wengine wanasema kwamba siwezi kuwa Mkristo kama sijatajirika, siwezi kumwamini Yesu kama sijatajirika. Sikiliza, unafahamu siku ya kufa kwako wewe? Unafikiri utakufa ukiwa tajiri tayari? Yes, inawezekana kuwa hivyo, lakini hiyo sio ya kwako. Kuchomoka kwenye ganda hili haijulikani saa wala siku wala dakika, waweza kuchomoka wakati wowote. Huyu tajiri ameambiwaje? Mpumbavu wewe, unajiambia kula, pumzika, nafsi yako wanaitaka usiku wa leo, wanatoka nayo, wanatoka nayo, vitu utamwachia nani? Kwa hiyo mpe Yesu maisha. Ulipo pana nafasi, na mahali pale penyewe ni duniani. Unakokwenda huna nafasi na huna uhuru. Hapa duniani tukiwa kwenye mwili, tuna nafasi ya kuokoa nafsi zetu na kuzimu, tuna nafasi ya kuwaokoa wengine. Na ninatoa wito kwa watu wote ambao wanatamani kumtumikia Mungu, njooni tumtumikie Mungu kwa namna yoyote. Hata kama una wazo la kuwa na media, una wazo la kuandika vitabu, una wazo la kuweza kufanya maigizo, una wazo la kuimba, imba sasa. Haijalishi sauti yako ikoje. Hivi mbona tuna wasifu wenye sauti nzuri? Natamani atokee mtu mwenye sauti mbaya ambayo inachukiwa, lakini anaimba akarekodi hiyo sauti. Inawezekana ukawa mtindo na ukachomoka na ukawaokoa watu. Lakini hebu imba vile ambavyo inakuwa. Natamani mtu aongee tu, watu waokoke. Kinachomata ni Roho Mtakatifu ambavyo anaweza kutumia hiyo sauti yako na ujumbe wake. Ikienda na nguvu ya Mungu, hiyo sauti yako sio mbaya tena. Lakini sauti nzuri isiyokuwa na nguvu za Mungu haina maana yoyote. Ila sauti ambayo inasikika vibaya kwa watu ila ina nguvu za Mungu inaweza kuokoa, hiyo ni nzuri zaidi. Hivi uzuri wa sauti ni nini? Uzuri wa sauti yenye kukonga mioyo ila haiokoi. Hivi uzuri wake ni upi? Mimi nafikiri uzuri ni ile sauti ambayo ina mwisho wa kuokoa nafsi ya mtu. Hiyo ndiyo sauti iliyokuwa nzuri. Na hapa ndipo mahali pa kufanya maombi peke yake, pa kufanya maombi. E Mungu, okoa watu wa nyumbani kwangu. Nenda nyumbani kwa baba yangu, kuna vijana wapo bado hawajaokoka. Ombea watu wa nyumbani kwako leo hivi tukiwa katika mwili. Hata kama uko kitandani hospitalini, omba Mungu wa mbingu na nchi, haijalishi madam bado unapumua, mwambie Mungu aokoe ndugu zako. Una nafasi ya kusikiliza na kujibiwa. Baada ya kuchomoka kwenye mwili huu, nakwambia una nafasi ya kuweza kusikilizwa juu ya ombi lako la kuhusu ndugu, na juu ya ombi lako la kuburudishwa nafsi na ulimi na maumivu ukiwa kwenye mwili huu. Inawezekana sasa, inawezekana na una maumivu kabisa, ukamwomba Mungu sasa, unaweza kujibiwa. Nakwambia jipe moyo, jipe tumaini, unaweza ukajibiwa sasa. Kuwa na moyo wa kujibu, kwa sababu sisi ndio tulioahidiwa kwamba tutaomba na tutapewa. Watu wa duniani tuna nafasi, hadi watu wa kuzimu wanaiona fursa yetu, wanatushangaa tunaitumiaje, hata watu wa mbinguni. Na ndio maana Ibrahimu akasema kwamba wanao akina Musa na manabii wawasikilize wao. Kwa nini? Ibrahimu alishawahi kuishi duniani, anawafahamu wanadamu, wanadhani mchezo. Watu wanaona wahubiri hawawezi kuwasapoti, wanaona watu wanahubiri stendi, lakini bado wanawang'onga. Lakini hata kama akitoka mtu kuzimu, nimekwambia kwamba ukichomoka kwenye mwili hata kama ukirudi, hatuwezi kukuamini, hatuwezi kukupa ushirikiano, hatuwezi kukusikiliza tena. Na ndio maana Ibrahimu akasema hata akitoka mtu kutoka huku kuzimu, huku kutoka huku kwa wafu, hawezi kusikilizwa. Kwa nini? Sifa hana tena. Sisi, mimi Yunja, mimi MP, Wewe hapo na yule pale na yule kule, tuna sifa za kuweza kuokoa nafsi zetu na kuokoa nafsi za wengine. Tuna sifa na tuna nafasi kwa sababu tuna mwili. Mungu wa mbingu na nchi aweze kukubariki na kuinua katika maisha yako. Na sasa nakwenda kukuombea ili kusudi Mungu wa mbingu na nchi aweze kukutumia vilivyo na uweze kuitambua nafasi yako. Natamani usimame we dada, usimame we mama, usimame we kaka, mbele za Bwana kwa miguu yako iliyo imara, wala usijidharau. Madamu una mwili, madamu una mwili, wala usizungumzie mimi Bwana sina elimu, sijasoma chuo cha Biblia, labda nikasoma. Hapana, nenda kaichukue Biblia kaisome. Nenda kachukue mstari mmoja unaouelewa, nenda kautumie huo huo. Nenda, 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 nenda. Nenda hata kama hujui kusoma, sikiliza mahubiri. Nenda kawaambie kila ambacho unakisikia, ambacho unakielewa, watu wengine pia, ili kusudi wapate kuokoka. Mungu atakutumia kwa ajabu zake. Una uwezo wewe. Nenda kafanye, kashirikiana na wengine, kaungana na wengine kwa ajili ya kufanya 1 2 3, utasupport. Wewe mwenye mali, toa mali yako, toa fedha yako, si kwa ajili tu ya kuweza kujenga majengo ya kuabudia. Please, toa pesa kwa ajili ya kuhakikisha watendakazi wameingia kazini. Majengo twaweza kuyaacha, yako imara na ni mazuri. Itatufaidi nini kuwa na dunia yenye majengo mazuri ya kuabudia lakini nafsi za watu zimepotea? Ninasisitiza nafsi za watu sana, kwa sababu ndio msingi. Majengo ya dunia hii tutayaacha, katika mali ya dunia hii tutaiacha. Mungu akamwambia yule tajiri, mpumbavu wewe, hii mali utamwachia nani? Roho yako inataka kuchukuliwa leo hii na jioni hii na usiku wa leo. Majengo yatakuwa ya nani? Yatakuwa na faida gani kama watu hawajaokoka? Please, nikusii, toa milioni zako za kutosha kusapoti watumishi wa Bwana, kusomesha watu vyuo vya Biblia, kusomesha watu, kutia moyo watu ili waweze kuwa watumishi wa Mungu wazuri. Wapo vijana wengi wanataka kuchipukia kwenda kumtumikia Mungu lakini hawana sapoti. Ninaomba ufadhili sana katika mambo hayo, wala usielekeze katika mambo ya dunia hii ambayo ni ya kupita. Hapo ndipo kwenye point. Ulipo pana nafasi. Naomba tuombe. Baba wa mbinguni, mtumishi wako alipo ana nafasi pale alipo, wala si mjini wala si kijijini tu, alipo ana nafasi bara lolote, nchini, kona zote, alipo ana nafasi. Madamu yupo akiwa kwenye mwili huu, haijalishi maumivu ama ulemavu alionao kwenye mwili, lakini ana nafasi madamu ana pumzi ya kutumikia wewe Bwana. Ninakusihi Mungu umsaidie, aitumie hiyo nafasi, aishikilie hiyo nafasi, aende na hiyo nafasi ili akutumikie wewe. Atumie kujiokoa nafsi yake na atumie pia kuokoa nafsi za watu wengine. Ninakushukuru kwa ajili ya hii media ambayo Mungu wa mbingu na nchi, mtumishi wako Kabata amekuwa mtu ambaye ametambua kwamba alipo na nafasi ya kuweza kuchukua mafundisho na kuyapublish. Mlinde na umbariki kwa sababu ni utumishi wake mkubwa. Namwombea kwa jina la Yesu. Baba, wakainuke watu wengi Bwana watakaofanya mambo haya mazuri, dunia ikaweze kufikiwa kama tajiri alivyoomba. Baba, kuna ndugu zangu watano kwa nyumba ya baba yangu, na atumwe mtu akawaokoe. Watatubu watakaposikia ushuhuda wakishuhudiwa. Mimi Mungu wa mbingu na nchi, kwa jina la Yesu ninaomba ukaweze kuwabariki watu na kuokoa watu kwa ujumbe ambao nimeweza kutoa sasa. Ninakushukuru kwa maana umesikia kuomba kwangu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninaomba na kushukuru. Amen. Ukitaka kunipata, wasiliana namba ambazo nilikuwa nimekupatia, na ukitaka kuzungumza nami zaidi utanipata kwa namba ambazo nimezipeleka hapo mwanzoni kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen.